Shida. Huyo ni mtu amepitia mateso. Kwa hivyo walipitia mateso sana, waliungua sana, waliungua sana, waliteseka sana. Nikwambie, walimwambia Mungu, wakaanza kutafuta njia za kumtafuta Mungu akomboe maisha yao, afariji maisha yao, ainue maisha yao, afanikishe maisha yao, awainue mara tena. Na kwa sababu walikuwa wameungua sana na wameteseka sana, kilio chao walianza kulia. Nisikize nikwambie, mwana wa Mungu, kuna kiwango wana wa Israeli walifika na wakajua yule atakaye tuokoa ni Yesu Kristo, ni Mungu pekee. Nikwambie mwana wa Mungu, haijalishi umepitia nini, haijalishi anga yako imechafuka namna gani, haijalishi wachawi wametembelea maisha yako namna gani, mimi nimekuja nikwambie Kristo ana uwezo wa kukomboa maisha yako, ana uwezo wa kuregesha maisha yako, ana uwezo wa kukufanikisha tena, ana uwezo wa kuregesha familia yako, ana uwezo wa kukuunganisha tena, ana uwezo wa kukutengeneza tena.
Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Asante Yesu. Amen. Amen.
Majamaa wameungua, wameona shida, wametaabika, wako katika utumwa na wako mwisho. Ninaongea na mtu wako mwisho, ninaongea na moyo umevunjika, ninaongea na moyo umeungua. Unasema, "Pasta, mimi niko mwisho, yale nimeona yamenifika mwisho." Nikwambie, walipofika mwisho, waliona Kristo, waliona Mungu, yeye ndiye ana uwezo wa kukomboa maisha yao. Nisikize nikwambie, solution ilipatikana Israeli, solution ilipatikana Yerusalemu, solution leo litapatikana Mathare, litapatikana Mathare. Solution ya familia yako itaonekana leo, solution ya watoto wako itaonekana leo, solution ya biashara zako itaonekana leo.
Name of Jesus.
Majamaa wameteseka, wamehangaika, wamemwita Yesu, wakaona mioyo yao itapona mbele ya Mungu, wakaona akili zao, wakaona stress zitaishia mbele ya Mungu. Nikwambie, Biblia inaniambia walipoendelea kulia, walipoendelea na utumwa, Mungu akasikia kilio chao na akaamua kuwakomboa. Biblia inaniambia alisikia kilio chao, wamama wakiitana, wazee wakiitana, vijana wakiitana, na Mungu akasikia na akawakomboa. Biblia inaniambia mstari wa mwisho ya kwamba aliwaona. Nikwambie, Mungu anakuona. Mungu atakuona leo. Mungu ataona mateso yako leo, ataona jamii yako leo, ataona mateso. Nikwambie kitu, Mungu anaona wale wanaokutesa na anajua namna ya kuwafikirisha. Nikwambie mwana wa Mungu, ni furaha ya Mungu kuvuruga wale wanaokuvuruga. Ni furaha ya Mungu kuvuruga yoyote anayekutaka kuvuruga maisha yako, anayetaka kukuangamiza. Bwana anasema, na pia mimi nitaweza kumwangamiza. Sikiza hii, alipowaona alianza kuwatafutia mkombozi. Sema mkombozi.
Mkombozi.
Alianza kuwatafutia na kuandalia mkombozi. Kwa hivyo Kristo leo ameanza kuandaa mkombozi, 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 mkombozi.
Mkombozi. Mkombozi. Name of
Alalalala. Alalalala. Anaweza huyu baba. Mimi sikiza, kuna wakati maisha yangu yaliungua sana, nilipitia kipindi kigumu, Na sikuwa na yule wa kumwambia hali ninayopitia. Nisikize mwana wa Mungu, nilichukua hatua na nikasemezana na Mungu wangu. Mimi nakwambia leo, sitakwambia usemezane na Mungu, kwa maana amenituma nikuombee upone, amenituma nikuponye. Kwa hivyo kama unasikia sauti yangu, as I'm going to finish, as I'm going to finish, nikienda kumalizia, tuko na wachungaji wa kutosha. Haleluya, haleluya. Hata mapepo yakiwasikia wanatoroka. Na ndio maana tumekuja siku ya leo, mioyo ile imeungua, mioyo ile imeungua, familia zile zimeungua, kazi zile zimeungua. Situpee uhai, tupee uhai, mifupa ambayo imekauka ipate uhai, ipate uhai. Nikwambie kitu, Hana alipokutana na Yesu, Hana alipokutana na Mungu, alipata mtoto, alipata mtoto. Yusufu alipokutana na Mungu, maisha yake yalibadilika. Mimi nakuambia leo, amua na moyo wako na Yesu atabadilisha maisha yako. Wewe kijana unasikia sauti yangu, wewe unasikia sauti yangu, amua na moyo wako na Kristo atabadilisha maisha yako.
Name of Jesus.
Kuna kijana anasikia Kristo anamuita. Kuna mama anaitwa na Kristo. Hebu nikwambie, Bartimayo anang'ang'ana kumtafuta Yesu, lakini Yesu alipomkaribia alikuwa amebeba uponyaji. Immediately alikuja akamuuliza, kijana yangu, unataka nikufanyie nini? Na alichofanya, alichotaja ndicho Kristo alichofanya. Mimi nakuambia, tokelezea, tokelezea, Kristo atatenda. Unaweza baba yangu. I'm feeling nahisi Mungu yuko hapa na kuna moyo anataka kuponya, kuna mtu anataka kuponya. Nikimalizia, as I finish, as I finish, kama unasikia sauti yangu na unasema, pasa, usimalize mahubiri haya kwa sababu nimekusikia na nataka kumpokea Yesu Kristo. Unasema nataka kupona. Mimi naomba uchukue hatua ya imani, uchukue hatua ya imani ukiwa mahali huko, na Kristo atakuponya. Sina mengi ya kusema ila kuambia uponyaji katika maisha yenu, na hicho ndicho nilitumwa niwaletee mahali hapa.
Amen. Amen. Name of Jesus.
Niwaambie kitu, usipuuze wakati sauti inakuja. Haleluya!
Amen.
Sauti inakuja imebeba ushindi na uponyaji kwa ajili ya maisha yako.
Name of
Sauti imekuja. Mimi najua wengi walikuja mahali hapa na wamemahubiria habari mingi. Mmesikia habari. Biblia inasema mlisikia habari, na hii ni habari ingine ambayo ya kukupumzisha, ya kukupumzisha na mizigo ambayo umebeba. Tumeparagana ni kwa sababu hatujachukua hatua ya kumpokea Kristo. Nisikize ya mwisho nikimalizia, nataka kukaribisha pastor wangu aombee watu wa Mathare na mkaribie hapa mpokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As I want to finish, I want to testify to you. One day, siku moja sikuwa mtu, siku moja sikuwa mtu wa maana na singetegemewa. Nilisikia crusade kama hii, hakuna aliyeniamini, hakuna aliyenipenda, lakini nilisikia crusade kama hii na pastor akasema karibia, na nikakaribia, na nilipochukua hatua ya imani na nikakaribia, maisha yangu ilibadilika, anga yangu ilibadilika, mbingu yangu ilifunguka, chuki iliondoka, rejection Toroka kwa sababu nimepokea a new system of God, of God, of God, a new system of God.
Amen.
Na nikaanza kuitwa mwana wa Mungu. Ukiitwa mwana wa Mungu, anakubadilishia kila kitu katika maisha yako. Akiitwa mwana wa Mungu, anabadilisha anga, anaondoa laana, anaondoa kifo hata kwa familia, anaondoa mikono ambayo ni michafu, kila uchafu yoyote ambayo inaweza kuwa katika maisha yako anaondoa. Sikiza hii. Daudi anasema kamba za kuzimu zilinifunga, akiwa ajui kamba za kuzimu zikamfunga. Kuna wengine baadhi ya sisi hatujui, lakini tunatawaliwa na anga ya kuzimu, na ndio hii nimekuja nikwambie, tumekuja kuponya maisha yako, tumekuja kukatakata.
Name of Jesus.